Mambo vipi?
Bwana safi kabisa kwa nina uhakika Yanga anakufa.
Bwana mbona umekuja na vibe hivi? Uhakika wa kaka kaka.
Yanga anakufa.
Kaka kaka kaka, maneno haya.
Yanga anakufa.
Kaka, mechi ikiisha sio katukimbia.
Yanga anakufa.
Kipi kinakutia jeuri hasa?
Ubora wa wachezaji wangu. Ubora wa wachezaji wangu na kikosi changu nimenakiamini. Pamoja na Master nani? Master Dabo, Yusuf Dabo. Yusuf Dabo
Una Bruno pale, Bruno Ferri.
na Bruno Ferri. Sawa, na Yusuf Dabo na wa Colombia.
Una wa Colombia wakufa kabisa.
Baba, Yanga unajua anakufaje? Nambari 1 Mohamed Mustafa, 2 namchezesha Nassan Chilambo, namba 3 namchezesha Sheikh Sidibe, namba 4 Rodiabi, namba 5 Mendoza, namba 6 namchezesha Mamadou Samake. Huyu hatari! Leo Aucho atembei pale. Namba 7 Cheick Diakite, namba 8 Eva Meza, 9 Blanco, huyu anakufunga hadi tumbo ujue.
Colombia huyo.
Ala, mjomba, huyu ukija na cross mjomba hadi tumbo anakufunga. Sio miguu tu.
Sio mguu tu wala sio kichwa.
Hadi tumbo anakufunga, sio kichwa tu. Yaani ukikaa vibaya mpira umekuja anakufunga hadi tumbo. Hiyo namba 9 ujue ya Colombia hiyo. Alafu Kiswahili hajui, si utampa begani asikufunge. Namba 10 Feisal Salum Feitoto.
Hatari.
Ay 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 ay.
Zanzibar Finance.
Huyu hatari.
Kaanza kuwasha Zanzibar kule. Costi Kawalamba.
Watu wamesema oh, Kosti wa kawaida mbovu. Sasa wewe lete timu yako hapa saa moja uone kama Kosti mbovu. Namba 11 Frank Tiesse. Unamjua yule ana undugu na Gevinho?
Kumbe Tieza na ndugu na Kevinho.
Aha, mimi nakupasiri wewe leo watu hawajui, nyinyi mwandishi wa habari hamjui. Yule undugu na Gevinho.
Inawezekana ndio mtego mnakuja kuwategua watu.
Ala, nakwambiaje yule Frank Tiesse ana undugu na Gevinho. Hapo jua Jibril Sila unajua sijamtaja kwa benchi. Mama. Da. Yanga mnatokaje leo? Mashabiki wenzangu Azam FC wasiogope waje. Mimi nimetamba niko hapa kuanzia sasa hivi saa 6:30.
Na umekula full set.
Bwana nimekula full seti kuanzia track hii hapa yenyewe nimenunua shilingi 13,000. Hii hapa nina full nondo na kujiamini kabisa.
Hujavaa nguo nyingine ndani labda ukifungwa ubadilishe.
Bwana hakuna nguo yote ya kubadilisha.
Kweli jezi.
Hamna hiyo jezi tu, hamna nguo ya kubadilisha mjomba. Mimi sibadilishi na wala siogopi hawa. Umeelewa vizuri?
Mchezo wa mwisho kabisa kwenye msimu uliopita ilikuwa ni fainali ya kombe la CRDB shirikisho na Yanga walichukua kwa penalty, lakini mchezo wa ligi wa pili uliwafunga Young Africans. Hii ndio inakupa kiburi kuelekea mchezo wa leo.
Tuachie pale kwenye mchezo wa ligi tulipowafunga. Tuachie pale kwenye mchezo wa ligi tuliwafunga. Walikuja hivyo hivyo kujiamini wakapokea kichapo cha 2-1. Alafu yule wasiomtaka asifunge akawafunga. Na leo atawafunga tena.
Oh, leo Feisal ataweka.
Ala. Yule mjomba ukimchukia tu Mungu anakulani afa anakufunga. Yaani wewe ukitaka umchukie Feisal Mungu anakulani kwa sababu ana madhambi ujue. Dhambi zake zote nimezibeba mimi. Sasa ukimchukia Feisal dhambi zake nazibeba mimi.
Yanga wanasema leo wanakuja kununua skrimu zote. Leo skrimu zote za Azam wanazinunua wao.
Hawana hela. Hawana hela hiyo. Hawana hela.
Kaka, kuna mtoto wa mfalme pale kamchukua kwenu.
Nani?
Prince Dube.
Prince Dube pancha mguuni kama ana pancha mguuni kama tairi za magari. Prince Dube kamchukua wapi? Ana pancha mguuni Prince Dube kama tairi ya magari na gari yake ana pancha mguuni yule Prince Dube.
Umuogope kabisa.
Simuogope na sijui juzi wamemgonga mechi ya Simba na Yanga wamemgonga, sijui kama atacheza leo Prince Dube. Pancha kibao, mimi namuogopa Dube. Dube ndo mchezaji ambaye alionyima mimi alionyima usingizi pale mechi ya Baida Kanema na Azam FC. Kosi chance 15 amekosa. Tumetolewa kwenye penalti. Dube mimi namuogopa kwa lipi anacho Dube. Wa kawaida sana.
Wanasema umefunga Coastal Union kikosi dhaifu, kwa hiyo usijiamini hivyo. Umefunga Coastal Union kikosi dhaifu.
Nimefunga Costi Uno.
Kikosi cha shirikisho. Kikosi cha shirikisho.
Sasa yule Costi Uno amekutana na mziki wa klabu bingwa. Kile kikosi Dabu anakijaribu kwa sababu ya mechi ya IPR.
Kwa bado ni majaribio tu. Kazi hakijaanza.
Chakasi leo sasa.
Leo ndo kazi inaanza.
Ala. Hiyo leo.
Sasa kama majaribio 5-2 leo itakuwaje kwenye kazi?
No?
Kama majaribio wameshinda 5-2 leo itakuwaje?
Usitoe siri hiyo. Usitoe siri. Leo itakuwaje? Waambie saa 1 watakiona cha moto.
Tutegemee saa baada ya ikifika saa 3 hivi unatoka na shangwe hili uliokuja nalo.
Naomba nitafute tena afu niulize bwana yale maneno kwa wanaambia tunabeba kombe ni kweli.
Utanikimbia?
Sikukimbii. Mimi mwana football bwana.
Kaka, sije nikashaka sikuoni.
Mimi mwana football.
Kaka, sije kaanza kumlaumu refa.
Nisikilize. Mimi wakinifunga mimi nakupa jogoo ule hawa. Mimi wanifungi hawa.
Kaka, mimi nitakutafuta.
Hawanifungi. We.
Kaka, mimi nitakutafuta.
Kwanza ulikosi uliogopi hilo. Kwanza yule Mohamed Mustafa ikagoliwa na muogopa ile kazi aliyofanya kule Zanzibar.
Kikosi kweli.
Alafu tuzo anataka kupewa mwingine mchezaji bora. Unajua rafiki yangu nchi yetu hii acha tu mimi.
Kaka, mimi nakushukuru, tukutane baadaye. Mimi baadaye bwana ukifungwa mimi nakutafuta unipe jogoo langu.
Bwana hakuna Hakuna kipindi leo wakubali kama Mpenja TV, Baraka Mpenja. Na wakubali sana, na wakubali sana. Umeelewa vizuri, pamoja na msemaji wake mzee wa Lumalila Baraka Mpenja. Bwana, nilitamani siku moja nikutane naye, sema ndio hivyo, sina uwezo.
Sisi tutakukutanisha Baraka na wewe, hebu mwambie Baraka bwana nitakutana na wewe.
Baraka anataka kukutana mwana wa Azam FC, anataka kukutana na wewe ili ana maneno yako ya kukupa.
Mwambie Baraka Mpenja awape AKA wachezaji wa Azam kama anavyowapa wengine.
Bwana Baraka Mpenja leo usitangaze kiunazi au si bwana, goli likiingia tangaza kama wape sifa zao wachezaji wa Azam FC. Sio Azam FC anapata goli alafu natangaza kile yani wewe tangaza kama vile wewe kama mtangazaji, wewe mtangazaji ambao hutaki kuwa na timu yako, wewe mtangazaji wa timu zote za ligi kuu za kwako.
Atoe AKA za nguvu.
Toe keza nguvu na wape majina. Najua Baraka Mpenja fundi kwa kutoa majina kwa wachezaji. Leo Baraka Mpenja mimi na wasiwasi anaenda kumpa Blanco jina, Baraka Mpenja anaenda kumpa Madu Samaki jina, na Baraka Mpenja anaenda kumpa Frank TS mdogo wake na Gevinho jina leo.
Hatari.
Ala baba.
Nikushukuru kaka, baadaye.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.